Hata na hilo taifa ambalo msanii umefanya, mfano umefanya kazi na msanii wa Nigeria, usitegemee tu kwamba utafanya promotion Nigeria tu. No, lazima ufanye promotion kubwa tofauti na nchi za Nigeria duniani tuseme. Kwa muziki unahitaji investment kubwa sana, hasa collab za kimataifa. Hata video zake itakuwa ni bei sana tofauti na za hapa nyumbani ambazo tuna shoot.
Okay.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, yani uwekezaji unabidi uwe mkubwa, na kama hivyo ukiwa unaogopa kuwekeza kwenye kazi yako haiwezi kuwa kubwa. Kwa sometimes unaweza pia ukawekeza na isifanye vizuri. Kwa hiyo narudi kwenye point yangu pale pale, begi linahitajika.
Okay. Na begi lipo.
Inshallah tunashukuru Mungu. Sio vizuri kwanza kujigamba mbele za mic na begi sina begi. Kikubwa tuna pumzi, tunafanya kazi nzuri, tuna shoot video kali, tunapokelewa vizuri na mashabiki. Ni jambo pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay. Umezungumzia uwekezaji hapo. Maybe unaweza ukaturudisha nyuma, ni video yako gani ambayo leo kuitoa ambayo ilitumia pesa nyingi sana na ilikuwa pesa kiasi gani?
Nadhani mimi ni mtu ambaye sometimes nawekaga sana ubunifu, yani mimi mbaili, yani mimi ndo Mchaga ambaye ni mbaili sana kwenye swala la kunili hela, yani naweza nikatumia ubunifu mwingi nisitoe hela.
Okay.
Video zipo, video zipo, video zipo. Nimetoa nyimbo gani? Sijatoa nyimbo nyingi mwaka huu. Gere pia imechukua chukua seti zilikuwa kama tatu, lakini ilichukua hela. Yeah. Na nilitaka nishoot pia nyimbo ya Zuchu, lakini ratiba zetu tofautiana, kwa hiyo bajeti yake ilikuwa imetengwa ni kubwa pia. Yeah, kwa hiyo nafikiri mwaka huu nitashoot pia video nyingi sana, lakini naweza pia nisishoot, nitaangalia na upepo.
Okay.
Nitawekeza kwenye ubunifu. Sasa nikaamua tu nikaa na idea yangu tofauti, nikaweka kwenye video, watu wakaview, maisha yakaenda.
Sasa uchaga unaoleta kwenye kuwekeza tunatoboa hiyo.
Sasa yaani ukiwa Mchaga kutaka kuleta kwenye kuwekeza kwenye, sasa inabidi uwe na creativity. Unaona kama mimi nyimbo yangu ina kuhuu.
Yeah.
Sawa na shoot video. Lakini pia naweza nikaiacha ile ikawa ndo video. Niliamua tu kuamua kwamba mimi nachukua na watu wote maarufu lakini wanawake. Na wafanya wanakuwa sehemu hii. Sio kazi rahisi kuwashoot wanawake wote wale tofauti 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 waimbe nyimbo yako afa haijatoka. Umeona? Kwa hiyo sometimes ni ubunifu wangu tu umenituma mimi nifanye kitu kama kile. Na unaona kilivyopokelewa na watu. Kimepokelewa kwa watu tofauti. Umewezaje kuwachukua wanawake wote umeweka sehemu moja? Umeona? Kwa hiyo tayari ni topic mnaweza kuizungumzia. Nadhani ningeweza kuweka mamilioni ya pesa kwenye hiyo hata lyrics video, lakini mwisho wa siku hata msizungumzie.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye creativity kuliko, lakini pia uwekezaji unahitajika mkubwa sana na ninaufanya kwenye mwaka huu pia.
Na okay, that's good.
Yeah.
Na uliwezaje kweli kuwachukua wanawake wote na kuweka kwenye video moja?
Nadhani ni kuishi na watu vizuri. The way tu ya kuishi na watu vizuri. Mimi ni mtu wa watu, mimi napenda amani na sina ugomvi na mtu yoyote, na endapo inatokea swala la ugomvi au kupishana na mtu, huwa ni mwepesi sana kutangulia kuomba radhi au kusamehe pia mtu ambaye ananikosea, kwa sababu sipendi kuishi kwa kinyongo wala sipendi kuishi kwa kutesa moyo wangu, kwa sababu labda ninachukiana na mtu. Ni kitu ambacho sifagilii, sijalelewa hivyo. Ya, mimi ni mtu tuna roho safi. Kwa hiyo unavyowaona wale wote ambao nimeishi nao wamenisupport kwa moyo mmoja na nimewapata wakati ninaowataka na wamenionyesha love. Kwa hiyo mimi na appreciate sana. Ukinifuatilia hata Snapchat yangu nilikuwa nampost mmoja mmoja, nampa shout out zake. Nampa shout out zake, namwambia asante kwa kujitoa, kwa kunisupport. Kwa hiyo nahisi ni the way tu ya kuishi na watu. Ukiwasupport watu, ukiishi na watu vizuri, nao pia wanakuonyesha upendo. Hata mashabiki, ningekuwa ni mashabiki pia ningepata wengi tu. Yeah, kwa hiyo ni namna tu ya kuishi na watu vizuri.
Okay.
Na unadhani pengine labda target yako hasa ilikuwa ni nini kuwachanganya celebrities mbalimbali katika video moja, na unadhani kwa namna moja ama nyingine imechangia kupush ngoma kwenda viral zaidi?
Imechangia kwa sababu ukifuatilia hata kwenye page yangu ya Instagram the way ninavyowaposti mmoja mmoja, maana sasa ile kwenye video ambayo nimeweka kwenye kama lyrics ambayo ipo YouTube ile ni wanaonekana wote kwa pamoja, lakini kuna nilianza kuwaposti mmoja mmoja ambaye kila nilikuwa nampost unajua nilikuwa na collaborate na kila mtu alikuwa na accept. Kwa hiyo ni njia nyingine ya promotion, sijui unanielewa? Yaani tofauti ya kuambia bwana nikupe wewe hela au nisaidie kuposti au nikupulize kidogo kila cha mafuta au cha kwenda saluni, unajikuta unaposti bure kwa sababu tayari ni video ni yako, nyimbo umeimba na unaonekana wewe. Sijui unanielewa mdogo wangu?
Yeah,
Mimi ni wadogo zangu eh?
yeah.
Okay, au ni mwapi au mmenipita miaka.
Labda.
Ah, okay. Kwa hiyo ndio hivyo, ni namna tu ya ya wewe kuangalia unataka nini kwa wakati gani. Mimi nimeangalia kina Rita, kina Lulu, kina Nicole, kina nani wote wame collaborate tena zaidi hata mara mbili mara tatu, kina Nelly, pasipo hata mimi kuwalipa chochote, unanielewa? Bado tu ni support ile napata kwa watu. Kwa wao pia wana mashabiki zao na mimi ndio mimi nawapata mashabiki zao pia kwa.
Haujamlipa yote?
Hamna mtu niliyemlipa.
Na pengine labda kwa sababu
Hapana, mimi mtu wapo wachache ni, lakini sasa sio kulipa, ni kupoza. Vitajua mamilioni ya pesa pale, ungefanyaje sasa jamani, kwa clip tu ya kidogo ya kuiba, unajua kwa tunapozana, tunasaidiana kindugu.
Okay.
Hiyo ilikuwepo.
Wewe na Rita mna ushikaji kumbe? Okay.
Sisi ni washikaji na ni marafiki, lakini sio marafiki wa muda mrefu sana. Urafiki wetu umeanza hauna hata miezi 6 tuseme, lakini kwanza kufahamiana, lakini kuwa karibu haijafikisha miezi 6. Lakini nilimuona ni mtu ambaye hana roho mbaya, nilimuona ni mtu ambaye ana utu na pia ni rafiki mzuri, kwa sababu nilimuomba support na kutokana na kwamba hatujuani sana, lakini hakukataa kunisupport na alirespond sana kwa hakuchukua muda mrefu kurespond tufanye lile tukio la kushirikiana gym na nini vitu kama vile. Na idea alitoa yeye gym, yani alionyesha sana support kama nyimbo ni ya kwake. Kama unaona katika mtu ambaye anaongoza kwa clip ni yeye. Yani yeye kila saa ndo alikuwa anaiimba ile nyimbo, na maana kaivaa kila sehemu, sorry, kila sehemu anaipost anaiimba. Kwa hiyo just friends tu, lakini sio wa muda mrefu, lakini tunaendelea kuwa marafiki.
Okay, sio muda mrefu.
Niongee kweli, sio muda mrefu, yani singekuwa mnaniona naye tangu miaka iliyopita huko miaka ya. Lakini ni mtu mzuri kwangu mimi, sio mtu mbaya, sio mtu ambaye nitapenda kumpoteza kwenye urafiki wetu.
Na okay.
Na ilikuwaje mpaka mkawa washikaji? Yani mlikutana katika moments zipi?
Ana mitego huyu mtoto. Tulikuwa tu washikaji, alafu unajua tumetokea sehemu moja.
Kabisa.
Watoto wa nyumbani sisi Moshi, au mjui alikuwa Moshi juzi. Tumefahamiana tu.
Yani katika moments zipi yani?
Sio mbaya. No moments kama hizo za mimi kumtafuta.
Ah, wewe ndio ulianza kumtafuta.
Na pia alikuwa karibu na Mama Lola, pia ni rafiki yake Tunda. Kwa hiyo sometimes nilikuwa nikienda kumhitaji mtoto au naye pia namuona nampenda Lola na nini, kwa hiyo vitu kama hivyo vilichangia sisi kwa karibu. Yeah.
Na kwa Lulu Diva ilikuwaje?
Ilikuwaje kivipi sasa niulize?
Mpaka akashiriki kwenye video.
Aha, sasa Lulu ni tumevuka kwenye urafiki sasa. Sasa hivi sisi ni ndugu. Yaani ni rafiki yangu ambaye nadhani endapo napata shida au hata kimawazo, ndio mtu wa kwanza namfikiria ambaye najua nikimpigia simu ananijua namna ya kuni calm down. You understand? Kwa hiyo unaweza ukaona kama namna gani ambavyo unamheshimu. Yaani mimi yule ni dada yangu. Sawa, nyumbani kwetu tuko tumezaliwa wawili, tuna dada na dada yangu mwingine, lakini pia yule ni dada yangu, namchukulia kama dada yangu mimi. The way anavyoni treat na the way ambavyo yuko poa sana kwenye maisha yangu. Unanielewa? Ndio maana unaona, angalia watu wote ambao wananisupport. Yaani mimi naishi nao vizuri. Lulu amejitoa sana kwenye ile nyimbo, alinunua hadi nguo usiku ule. Alikuwa ana plan ya kununua nguo, lakini aliagiza nguo, naona anaagiza nguo, manini, maviatu yale, na kila kitu ni kipya pale mkubwa. Sasa unajua mtu anajitoa hivi kwa namna gani, unajua vile lazima pia u appreciate kidogo, uonyeshe bwana, kwa hiyo hii nakubali na na appreciate na naheshimu. Kwa hiyo mimi namwombea Mwenyezi Mungu pia aendelee kupata hao watu wa karibu ambao wanakuwa na roho kama ya kwake, kwa sababu ana roho nzuri sana. Na mimi namshukuru yeye kuwa karibu na mimi, nafarijika na nasaidika pia kwa namna moja au nyingine, na sitopenda urafiki wetu uishie karibu. Kama mimi nitakuwa nakosea, naomba nisamehe. Endelee kuwa dada yangu na ninamwombea heri mwaka huu 2026 aende akapate mtoto bana.
Na nasikia Lulu ndo mtu ambaye alikusaidia kupiga pasi kumpata Sepenga.
Yaani mimi nimejuana na Lulu before kujuana na Chimama. Kwa hiyo nilivyokuwa nipo karibu na Lulu ndo ikawa rahisi pia kumfikia Chimama. Lakini na yeye pia ndo nilimnongoneza kama nikamwambia bana mimi nampenda Chimama. Kwa hiyo sasa sijajua, Alicheka tu, alifurahi, akasema, nilijua, nimeona unavyomwangalia na chakula unavyomfuatilia.
Reaction yake ilikuwaje?
Kwa hiyo yeye ndo alifanya mazong mazinini kufanya mpaka nikaeleweka kwenye katiba.
Kwa kumbe mzee wangu ulirahisishiwa mchakato.
Haikuwa rahisi, lakini alielewa. Unajua mtu akishakuelewa kwamba okay, unampenda kweli kweli, umempenda kweli, nampenda. Unajua sasa watoto wa kike unawaacha, support ya mtoto wa kike inabidi uiache afanye mwenyewe. Sijui amefanya nini. Sababu hata mimi niliendelea kujitahidi. Niliendelea kuonyesha kwamba kweli this woman nampenda. Yeah.
Okay, let's clear the air kwa hiki ambacho kinaendelea sasa kwenye mtandao. Story ni kwamba Wema na Lulu Diva hawaongei na the reason behind ni wewe.
Kinaendelea kitu gani?
Is it true? Iko hivyo?
Hapana, sababu sio mimi. Sababu sio mimi na wale ni ndugu. Nikisema ndugu wamevuka kwenye urafiki. Ni watu ambao unajua watu mkiwa mnapendana sana kugombana ni rahisi. Yaani mkiwa mnapendana sana kwa namna moja au nyingine ni rahisi sana kukwazana hata kwa kitu kidogo tu. Kwa hiyo mimi sio sababu. Na ukiangalia pale kuna mwanamke wangu na kuna rafiki yangu.
Yeah.
Lakini ugomvi wa wanawake sio vizuri pia mtoto wa kiume kuingilia. Utashushwa vyeo sasa. Lakini ninachoamini na ninavyowajua upendo wao kati yao ni mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo haitochukua muda mrefu. Naombea Mwenyezi Mungu tu wakae sawa, waweke mambo sawa. Na wakiweka sawa tutajua tu. Lakini mimi sio sababu, kwa sababu kuna mipaka na kuna misingi. Kwamba huyu ni mwanamke wangu na Lulu anatambua kwamba yule ni mwanamke wangu. Na mimi nimempata kwa sababu ya kuwa karibu na yeye. Na Wema anafahamu vizuri kwamba Lulu ni rafiki yangu. Kwa hiyo ugomvi wao mimi haunihusu. Lakini pia sipendelei kuona wanavyokuwa wamegombana, ni mambo ya wanawake sasa. Lakini pia najua hawatokaa eti ndo hawaongei kabisa hapana, kwa sababu nguvu ya upendo wao ni mkubwa kuliko chuki ambayo wanataka kuitengeneza au kutengenezwa na mashabiki. Kwa hiyo nahisi watakuwa tu sawa, ni jambo la muda, ni vikombe tu vikigongana, vinagongana tu kidogo afu wanakuja wanakaa sawa.
Kuna namna nilisikiliza Juma Lokole alimpigia simu Wema akawa anazungumza, na kwa jinsi ambavyo nilikuwa nikisikiliza yale maongezi, design kama wewe umepindua meza sasa hivi umedondokea kwa Lulu Diva, na design kama Juma katika mbali inawezekana pia atakuwa amelala. Wema akawa anasema mpigie Lulu Diva muulize na vitu kama hivyo. Wewe ndo source hapa tu unasema si source na vitu kama hivyo. Juma Lokole alikuwa akiongea vile na Wema Sepetu, na Wema Sepetu namna ambavyo alikuwa akijibu inaonyesha kwamba you guys hamko sawa, na ni kweli kuwa ulikuwa unatoka maybe na Lulu Diva nje ama njia ya kando anasema.
Mimi niko sawa na mwanamke wangu na nampenda sana. Na hauwezi kumzuia mtu kuongea au kuuliza anavyotaka kuuliza yeye. Mimi siwezi kumzuia Juma kuuliza sipo kwenye page yake wala situmii page yake kufanya kupost. Ni platform tu ya mitandao, kila mtu anaweza akaitumia anavyotaka yeye. Lakini nilisikiliza, niliona, lakini hakuna chochote ambacho ni cha ukweli kwa wakati ule. Ni sosi tu ya ugomvi wao imekuwa kama ndo chanzo cha mimi kuhusisha tena, lakini nimerudi kwenye pointi yangu pale pale. Wale ni wanawake, wamepishana tu kidogo na watakuwa sawa. Ila kwa upande wangu mimi I'm okay na Lulu, I'm okay na Wema, na naombea wakae sawa kabisa.
Na ulivyosikia hiyo kauli ya Juma, pengine labda likukata kuona labda mshikaji amevuka mipaka, na kama ulijaribu kumcheck ile person na kumwambia Juma, vipi mbona umeongea vitu kama hivyo?
No, sasa ndio maana nikakwambia sasa siwezi kumjudge kwa sababu si kila mtu ana uhuru wa kuongea kile anachojisikia. Yaani huwezi kumzuia yeye au kumfundisha namna ya kuongea. Hata mimi mtu huwezi kunifundisha namna ya kuongea mnavyoniuliza maswali hapa. Na uhuru wa kusema chochote kile. Hiyo ndio mtandao ambao upo, yaani mtandao upo hivyo. Kuna wengine pia wakiona hata interview yangu hapa hivyo wataanza kunitukana. Sasa siwezi kuwa mind wakiona nitukana au siwezi kumaliza kwanza kuwa mind. Wengine hata wapo hapa. Wako sehemu tofauti tofauti. Wengine watanisifia. Wengine wataniponda. Mwisho wa siku sasa nishachagua kuwa maarufu. Kwa hivyo vitu lazima ukutane navyo. Kesho na kesho kutwa Juma anaweza akaamka tena akanipost akanisifia. You understand? Sasa utataka tena kuanza kufanyaje? Utamsema kwa nini unanisifia? Haiwezekani. Kwa hiyo ana haki ya kuongea ambacho ana uhuru wa kuongea. Lakini all in all hakuna ambacho ni kuna kitu kibaya kati yangu mimi na na Chimamo wala na Lulu. Yani kuna ugomvi tu wakati wao wenyewe kwa wenyewe.
Na haikupi wakati mgumu kuwepo katikati, kwa sababu Lulu Diva mshikaji wako, Wema ni mpenzi wako.
Kunanipa wakati mgumu kwa namna ambavyo sipendi kuona wakiwa wanagombana, kwa sababu najua wanapendana sana. Ndio maana naomba na natamani hata Mwenyezi Mungu arahisishe hili swala kwa walio sawa. Sasa siwezi kuingilia, yani siwezi. Huyu ni rafiki, huyu ni mpenzi. Kwa hiyo wanawake nawaachia mambo yao kama wao, watakaa tu sawa, mimi na imani hiyo. You understand? Eh? Sasa ningesema niingilie nitaweza nikaharibu sasa tena mwisho wa siku.
Sawa, naomba nimalizie ile kwa upande wangu. Nilimsikia juzi naye Gigy Money anasema kuwa ulimtongoza. Is it true?
Gigy Money ni mtu ni rafiki yangu, nampenda sana. She's my friend. Namsupport since day one. Ananisupport. Ana nyimbo yake mpya ametoa sasa hivi, inaitwa Go. Nyimbo kali sana. Napenda pia akiwa anaimba vile, unanielewa? Kwa hiyo Gigy huwa siwezi kuongelea chochote kwa sababu mimi nina mapenzi makubwa kama rafiki yangu pia ambaye nimeanza kumsupport kwenye Kiki ni Gigy, kwenye Pressure, zote nyimbo zake zote ambazo zinafanya vizuri, pia mimi nipo kwenye hizo nyimbo. Kwa hiyo sipendagi kumuongelea, mimi namsupport tu, napenda kumsupport. Hata akinipigia simu hapa sasa hivi nitapokea, tutaongea, tutapiga story. Kwa hiyo kama ameamua kuongea hivyo, ameamua kusema mtandaoni, sasa siwezi kumzuia.
Kuna namna amevuka mipaka labda.
Sasa siwezi kumzuia, maana nakwambia mwisho wa siku mimi bado still tu namuona ni rafiki yangu na siwezi kumjudge Gigy. Siwezi kumjudge wala siwezi kumchukia, siwezi kumlaumu. Yeye kama anaona ni sawa hivyo ameongea, na mimi pia nitaona ni sawa. Kama ataendelea kuongea pia kwa namna nyingine anayotaka kuongea, yeye aongee, lakini ajue kwamba WHOZU yuko real sana kwake. Mimi hata akinipigia simu hata sasa hivi ananihitaji kwa support yake, kazi yake, show zake, I will be there for her for support, kwa sababu sina love ya uongo kwake. Mimi nikiamua kukubali na kukubali 100%. Kwa hiyo Gigy namkubali, ni mwanangu sana mimi, tuna mtu kama hivyo, siwezi tu kumjudge wala siwezi kujibu chochote wala kumuongelea Gigy vyovyote. Mimi tu itabaki kuwa namkubali na namsupport. Ana nyimbo yake mpya kali sana inaitwa Go. Amefanya video kali ya AI. Just go there, msupportini, muendelee kumpenda. Yeah, ana.